Katikati ya juma. Akaambiwa ametoka tu, anarudi. Akaamua kumsubiri pale mapokezini. Muda wa saa, akaona mumewe anaingia akiandamana na mwanamke fulani. Vicheko na tabasamu zimewajaa. Gavana kumwona mkewe, akapigwa na butwaa, kisha akamfokea. Wafanya nini hapa wewe? Sikujua nilihitaji miadi ya kumwona mume wangu. Mume wako? Nikiwa hapa mimi ni gavana, si mumeo. Pigia mhazili wangu simu mfahamishe. Tena lipi haliwezi kusubiri hadi mwisho wa juma? Je, huyu mwenzangu kapiga simu naye? Lilia akauliza huku akimwelekezea kidole mwanamke aliyeandamana na mumewe ambaye wakati huu anamwangalia kama ambaye haona kinyaa. Rudi nyumbani, mwanamke wewe, nitakuja jioni tuyamalize haya. Lilia, kwa vile hakupenda ugomvi, akajiendea zake nyumbani kusubiri mumewe aje wasuluhishe mgogoro. Lazima waseme mengi leo. Huku kuishi katika makazi tofauti ndiko kunazua hayo. Ikibidi atahama aende kuishi na mumewe. Laiti angalijua. Jioni ile alipofungua mlango, badala ya salamu au dudu la mume anayerudi nyumbani, alipokezwa kofi ambalo lilimfanya kuona vimulimuli. Kisha kofi likaandamwa na teke lililomlaza kochini kama zigo lililosukumwa likajiangukia ovyo. Bumbuazi likamvaa asilie wala kuguna. Kwa muda hakuhisi uchungu, labda kutokana na kule kuduaa. Alafu ukaja mawimbi na mawimbi ya uchungu. Alilia, akaguna. Yalipopungua akainua uso kumwangalia Nduli aliyedhani ni mume mpendwa. Kwa mbali akasikia sauti yake, nisikuone tena ofisini mwangu, mwanamke wewe, kuja kuniaibisha. Wapinzani wangu wasema nimeshindwa kumdhibiti mke wangu, sembuse kaunti nzima, na hata wageni wangu hawaheshimu na hicho kidomodomo chako. Nikisikia umetoka nje ya lango lile, utajua kilichomtoa kanga manyoya shingoni. Luka alisema, kisha akajiendea zake. Akamwacha mke kuuguza maumivu yake. Kikawa kionjo hicho, mwanzo wa ngoma. Mwanzo wa ngoma ni lele, ndoa ishaingia doa, asali ishakuwa shubiri, utawa ukashamiri. Lilia hana wa kuzungumza naye, akajitenga na marafiki zake, maanake kila wakija mumewe alijua, na si kichapo hicho alichochapwa. Siku moja akathubutu kusema angemshtaki. Lilikuwa kama kuchokoza nyuki. Aliongezewa kipigo juu, kisha akakumbushwa mumewe ndiye gavana, ana uwezo wa kufanya haki kuwa batili na batili kuwa haki. Kila mara akimwona mumewe kwenye vyombo Karibu. Alithubutu kuuliza nani? Akajibiwa kwa kipigo kilichomlaza kitandani siku mbili. Akaonywa asicheze na ukarimu wa mumewe, atajipata nje akiombaomba. Siku moja akaamua kuripoti, na liwe liwalo, sheria si msumeno. Hana familia ya kumtetea, wacha ajaribu serikali. Alipoingia kituo cha polisi hivi, hajui nani alimpigia mkuu wa kituo. Mara akaingizwa ndani ofisini mwa mkuu huyo, akamkaribisha kwa mikono miwili, tabasamu midomoni. Mke wa gavana, umetutembelea. Natumai gavana hajambo. Tulikuwa naye wiki jana katika hoteli moja. Karimu sana mumeo. Haya, tukusaidiaje? Mara moja Lilia akaamua kwamba asingepata auni yoyote pale. Akajifanya kuwa alikuwa anamtafuta askari polisi aliyemfaa siku moja. Akatafuta namna ya kukwepa maneno mengi ya mkuu wa kituo. Akaondoka, maji yamemjaa tumboni, akijua mumewe atapashwa habari kuwa alikuwa pale. Akasubiri hatima yake. Siku mbili zikapita, kimya. Siku ya tatu akakosa kupokea simu akiwa bafuni. Akadhani mumewe angekuja siku hiyo jioni. Hakuja. Alikuja siku 5 baada ya Lilia kwenda kwenye kituo cha polisi. Lilia alimfungulia mlango akitetema kama nyasi upepo uvumapo. Mara akashikwa nywele karibu zing'oke, kisha akabururwa hadi kwenye chumba cha malazi. Si kipigo hicho, si makofi, si ngumi, si mateke, tena ya mtu aliyevaa buti. Ajabu kwamba mbavu zake hazikuvunjika isipokuwa mkono wa kushoto akijaribu kuzikinga. Mumewe alirudia tena na tena kumwambia aende akaripoti kwenye makao makuu ya polisi sasa. Alipozidiwa akapoteza fahamu. Fahamu zilipomrudia, maumivu yakamvamia. Mumewe hakuonekana.
Atakayoipiga itakuwa ya polisi na ya tatu ya kituo chochote cha habari. Wakati huo Lilia yu pale, anayasikia lakini kwa mbali. Baada ya kupiga simu, mama mtu akajishughulisha kumtafutia mkazamwana mavazi ya kumkinga na baridi. Alipojaribu kumvisha, maumivu yakamzidia. Kabla ya kupoteza fahamu, Lilia aliusikia mlio wa ambulensi kwa mbali. Alipozinduka, alijipata kitandani, chumba cheupe pe, yu peke yake. Lazima ni chumba cha wagonjwa wenye chao. Siku tatu akawa pale kitandani, hajiwezi. Mama mkwe yuaja kila siku kumuuguza mkazamwana. Hakuona hata kivuli cha mumewe, wala hakumuuliza mama mkwe alikuwa wapi mwanawe. Siku ya nne aliamka na kupata hakuwa peke yake. Kuna mtu kando yake, lakini asingeweza kumtambua maana kafungwa bandeji usoni. Mguu mmoja umeinuliwa, bila shaka ulikuwa umevunjika. Lazima ameletwa usiku wakati Lilia akiwa amelala fofofo. Usingizi uliochochewa na dawa alizokuwa akipewa. Lilia hakumwangalia sana, maana dawa zilimlemea. Alilala tena. Mchana alipokuja mama mkwe, akaelekea kwenye kitanda cha yule mtu. Lilia hakuelewa, labda mama mtu alimjua mgonjwa yule. Bwana gavana, uko hapa? Mama akamuuliza mgonjwa. Lilia akashtuka, gavana yupi huyu na mbona wamo chumba kimoja? Mgonjwa hakujibu, aliguna tu. Ikawa mama akija anakwenda na kumjulia hali mgonjwa huyo, kisha anarudi kwa Lilia kumshughulikia. Lilia alipotaka kuuliza alikuwa nani yule, mama akamnyamazisha. Hakuwa na nguvu za kumshawishi mama kumwambia mengi. Akalala tena. Siku tatu zikapita. Lilia amepata nafuu kidogo. Hajambo sana. Mgonjwa mwenzake amepata watu wanaokuja kumtembelea wengi, Lilia aligeuka na